Challenge ya kusherekea ngoma ya ndugu yetu imeingiliwa na moja kati ya wazazi wa washiriki wa challenge hiyo. Mzazi ameomba video ya mwanae iliyoshutiwa akionekana wazi wazi msambwanda unaoonekana kwenye nguo kama chandarua ifutwe. Kwa hiyo utakapoiona video hiyo, wow, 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 unaombwa uifute. Kama uamini, bi mkubwa huyu hapa kwenye line akizungumza namna ambavyo anapambana na watu ambao wameiposti video hiyo. Bidada akicheza wimbo wa wow wa Marioo.
Chini ya miguu yako. Kama umeamua kumsaidia, sio kwa kumdhalilisha namna hiyo. Mimi kama mzazi najisikia vibaya. Unapomtupia mwanangu na uchi namna hiyo, mimi binafsi najisikia vibaya, naumia kama mzazi. Ukitaka kumsaidia, msaidie basi kwa nguo za heshima, sio kwa hivyo unapomfanyia nanilia. Akaifuta zile picha, akasema basi nisamee, mimi sikujua, nilijua tu ni mtu wa mtaani. Nikamwambia sio mtu wa mtaani, ni basi tu watoto, kuna full age fulani hivi ikishafika watoto ndio wanakuaga hivyo. Yaani unategemea unaweza ukapata mtoto full age ikampeleka vizuri, ukapata mtoto full age ikampeleka vibaya
Ni mwanao kabisa.
kabisa. Kuzaa ni mtoto wangu wa kwanza, yaani naumia binafsi, nisikufiche.
Anaitwa nani?
Anaitwa Raya.
Ana umri gani?
Yaani naumia kabisa. Ana miaka, yani tarehe 25 mwezi ndo anatimiza miaka 20. Ni mdogo na bado anahitaji maelekezo. Bado ni mdogo. Mimi nilitaka kwenda mpaka BASATA, unajua. Watu wakanizuia. Basi akaniambia basi mama, shida nitafanya nini? Nitazifuta. Yaani kama mzazi najisikia vibaya. Sasa watu wananipigia wa makazini sehemu tofauti, najisikia vibaya kweli kweli.
Raya yupo karibu.
Raya hapa hayupo.
Marioo aliipataje hiyo video?
Marioo anavyosikia kasi mimi ndo jana sijielewi ameipataje, lakini nimemuelewesha na yeye kama kibinadamu kaelewa na kafuta. Yaani nakuomba kama mzazi, na wewe utakuja kuwa na watoto. Umeelewa? Na wewe utakuja kuwa na watoto na sio kama una watoto. Umeelewa? Imagine sio ukikuta mtoto wako ulomzaa kwa uchungu anavaa vitu kama vile katika ulimwengu wa dunia hii. Kakangu unajisikiaje? Naomba ni mtu gani kama mnaamua kumsaidia msaidiane kivingine, lakini sio kiuchi hivyo. Yaani hata maadili yetu ya Kitanzania hayako hivyo. Ni Muislamu safi. Yaani kimaadili ya Kitanzania, kwa sababu gani ndio hobi yake? Kashasema mimi kwenye kusoma ndo kagoma, anang'ang'ania mambo ya muziki. Sina jinsi. Umeelewa? Sina jinsi la kumfanya kwa sababu hata nikimkataza atafanya, lakini sio kwa nguo hizo.
Na ndugu amekulalamikia pia.
Yaani sio ndugu, sio jamaa, sio marafiki. Kila kona anapigwa simu. Nashindwa kufanya hata kazi za watu. Nalalamikiwa. Namwambia jifanye, lakini usivae nguo za uchi namna ile. Mbona nguo mavazi ya muziki hapo kibao mengi yenye staa zao. Ile ni uchi uliopitiliza. Yaani kila sehemu nalalamikiwa, kila sehemu nalalamikiwa, napigwa simu. Mimi sio mtu wa mitandao, lakini wao sasa hivi wananifanya tangia jana mimi naingia kwenye Instagram. Naingia kwenye Instagram ndio naona vituko kama hivyo.
Oi,
Halo Marioo,
inakuwaje?
Toto Badi,
Shwari.
Bad Nation.
Niambie.
Poa, wapi hiyo?
Jamani, niko gym.
Uko gym bana. Kwanza pole, sijui nikupe pole, lakini pia sijui nikulaumu.
Kwa nini?
Kukulaumu madada bwana, dada zetu bwana, misambo anda nje nje, eti wow challenge.
Ah, bana. Bwana, challenge accepted.
Sasa nimetoka kuongea hapa na Mama Raya hapa. Kwanza ameshukuru umefuta video ya mwanae. Alikupigia eh?
Ya, nilipigia.
Unawafanya madada wa watu wanakuwa crazy mzee baba.
Bwana, sasa si unajua wewe wao wenyewe ndo wanatuma.
Wanache
Goma limewawasha, kwa hiyo wamewaka yani. People going crazy.
kama vile Shemela Mimimazi alivyofanya.
Yeah. Mtu yote akipendeza wow, akismile wow. So ni hivyo tu. That's why ngoma imekuwa ni hit kwa sababu idea yake ni tofauti, lakini pia imekuwa ipo kwenye kila engo.
Shemela Mimimazi dongo limefinyangwa.
Bora uangalia kwenye Shemela hapo.
Sawa sawa.
Ni wao yani, wao yani. So yani hivyo ni chochote kinachotakikana kusemekana kwa wao basi watu waseme tu wao yani unajua kuna mahali Mungu ametulia kwenye kuumba kwenye kila kitu, lakini kuna sehemu nyingine mzee sio mchezo.
Sawa sawa. Kina Raya unawaambiaje sasa? Manake kama hivi mpaka mama yake ameingilia kati.
Ndio hivyo, wao ni wao tu. Yaani kitu chochote ni wao fresh. Kitu chochote ambacho akitofautiani sana na maadili hakinaenda. Unajua mimi ni mtu ambaye nazingatia sana maadili. Kwa hiyo vitu kama vile nafikiri ni vinaonekana sana kwenye video. So nikaona hii sio mbaya, nikaipeleka. Kwa sababu zipo posti ambazo nyingine niliposti Instagram yenyewe wamezishusha, lakini ile imebaki. Kwa hiyo kama imebaki maana yake inafaa kwenda.
Ni wao.
Lakini ndio mama alivyonipigia nikaona huyu ni mama na uchungu wa mzazi. Japokuwa mama amenipigia nishushe, mtoto akanipigia tena akaniambia pandisha, usishushe.
Sasa
Nikasema ngoja niheshimu bwana bi mkubwa huyu bwana. Hivyo.
hivi imewahi kutokea katika ngoma zako nyingine upo release ukaweka na challenge mzazi kuingilia kati kama hii?
Haijawahi kutokea.
Kwa hiyo experience yako mara ukaona sasa hapo tena ukiendewa BASATA hapa noma, bora ufute.
Bana, nikaona bwana nishushe bwana. Unajua mzazi bwana, mimi mwenyewe na mzazi hapo mama aliongea kwa uchungu kwa sababu sikuongea naye mimi before. Aliongea na mtu ambaye alikuwa anapokea clip, nikamwambia no, huyo ni mama bwana. Nataka tumsikilize. So ikabidi baadaye niongee naye, nikamwambia basi hamna shida. Mama akaniambia basi naomba ukae na mwanangu, kama una nafasi ya kukutana naye muelekeze. Nimemruhusu afanye hivyo vitu, afanye umodo, anataka kuwa video vixen, lakini asifikie hatua hiyo. Mimi napigiwa simu na watu wengi, nikawa nimemuelewa sana. Akasema haina shida. So mtoto wake nitakutana naye, nitajaribu kumwelekeza cha kufanya.
Oho, haya bwana. Lakini Mimi Mars aweko pembeni. Shemela.